Kitu kingine, usiache kuendelea kujifunza kila siku, yaani usiwe limited kwenye machaguo yale common ambayo tumeyazoea. Machaguo common maana yake kama kufungua kampuni yako, kuajiriwa sijui kwa mkandarasi, au kuajiriwa kwa consultancy, au labda kuajiriwa kwenye taasisi za kiserikali. Yani hayo ni machaguo ambayo ni common. Usiwe limited sana kwenye machaguo ambayo ni common. Tuko kwenye dunia ambayo tunasema ni 21st century. Kuna option nyingi zaidi ya hizo. Kwa hiyo hakikisha unajifunza na unakuwa exposed. Yani hakikisha kutaka kujifunza zaidi kwamba with respect to your professional, with respect to your academic level and qualification, what can you do more than that option? Kuna vitu gani vingine zaidi ya hiyo option hiyo ambayo unaweza wewe ukafanyaje ukavifanya? And I guarantee you kuna option nyingi zaidi ya nini? Zaidi ya hizo. Kwa hiyo imagine labda unazijua hizo option nne, alafu ukaja ukacombine na zile nyingine ambazo huzijui ziko, ambazo ziko zaidi ya hizi nne. Unajikuta ukija ukicombine unakuwa una uwanja mpana zaidi wa kutumia taaluma yako na kutumia kitu ambacho umekisomea ambacho yani kinakuongezea fursa nyingi zaidi tofauti na ungekuwa unazijua hizi four limited nini? Limited option. I'm sure utakuwa